Sasa majibu yetu sisi yatakuwa kwenye nukta kadhaa. Nukta ya kwanza, sisi tunasema hivi, hilo jambo mwisho wake ilikuwa ni katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yote ya ibada yaliyofanyika katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kasema yeye kafundisha au katenda kwa vitendo kuonyesha kwamba hii ni sheria, au maswahaba zake walitenda na yeye akayakubali hayo, baada ya kuteremshwa aya ya ikmalu din, alyawma akmaltu lakum dinakum, na baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo hayo yote yakawa yamefungwa, hayaendelei tena, hakuna jipya jingine lolote litakalokubalika katika ibada, hakuna, kwa sababu dini hapo ishakamilika na ibada zimekamilika. Mambo ya kiitikadi na imani yameisha hapo, hakuna imani mpya tutakayoweza kuiongeza, wala katika mambo ya ibada hakuna ibada mpya tutakayoweza kuongezwa kwamba hii vipi, hii mwaionaje hii? Ah, hii hafai, haina neno, hebu tuongeze hapa swala ya sita hapa, kwani hii inapingana na sheria hii? Ah, hii haipingani hii. Ah, katika adhana mwaonaje tuongeze shahada ya tatu, wa anna Isa ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ashhadu anna Isa, tuongeze hii, mwaonaje? Haya alipingani, si aya ipo, kuna aya kule inaonyesha kwamba Isa ni ruhullahi wa kalimatuhu, basi lete hapa, haina neno. Kwa hiyo hii hapa hili la yusadimu nassan, alafu kwani kuna ubaya gani? Kuna mafsada ya kupatikana? Ah, la yatarattab alayhi mafsada. Alafu katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukubali mambo mazuri na hili nzuri. Hiyo ni karne ya pili, pengine mambo yameanza hapo. Karne ya tatu tumuongeze Ibrahim pale kwamba yeye ni Khalilullah wa anna Ibrahima Khalilullah wa ashhadu anna Ibrahima khalil. Si iko aya wattakhadha Allahu Ibrahima khalila? Iko, tuongeza pale. Karne nyingine wasema tumuongeze na Musa, wa anna Musa kalimullah, yu pia yuko ni ulul azmi min ar-rusul wa kallama Allahu Musa taklima. Mara mashia pia si tuongeze wa anna amira al-mu'minina aliyan hujjatullah, tuongeze hii basi, tuongeze hiyo adhana haitaisha. Na waambieni hiyo adhana hiyo haitaisha, pataadhiniwa kutoka adhuhuri mpaka alasiri mpaka magharibi, hauwezi maliza mambo mengi kweli, wakati hiyo uko wapi sasa? Lakini yote si mambo ya kheri. Kwani kusema wa anna wa ashhadu anna Ibrahima khalilullah ni dhambi? Ni dhambi nauliza? Sio dhambi, ni jambo liko. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sasa tukifungua mambo hayo katika ibada, tukayasema kwamba hili ni zuri tuliweke, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kashakufa na wahai umekatika, tukifuata utaratibu huo hatutaibakisha salama dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni nukta ya kwanza. Sisi tunasema mlango wa kuongeza katika jambo la dini umefungwa, na kwamba zile ijtihadi za masahaba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikubali, ambazo ni katika sunna takririya, sio dalili ya kujuzisha kuzusha katika dini, kwa sababu dalili hapa haiko katika kule kutenda kwao. Dalili katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale matendo walioyafanya masahaba, dalili haiko katika mujarradi wa kule kujitahidi kwao na kutenda kwao. Dalili iko katika iqraru rasuli sallallahu alaihi wasallam lahum, katika kule kuwakubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wao. Na ndio maana kuna baadhi ya masahaba walijaribu kuweka baadhi ya mambo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyakubali, kwa sababu zama zao sio zama zetu, enzi zao si enzi yetu. Ile asri yao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa Asru tashrii ni enzi ya kuwekwa sheria, na asri ile katika miza waliokuwa nayo ni kuwa wanaye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayejua kwamba hili nzuri la kheri, hili la kheri na lafaa, na hili sio la kheri, halifai. Yeye ndiye anayejua kwa kuletewa wahi. Nitakupigieni mfano mimi wa baadhi ya mambo ambayo yalitokea katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku moja alifundisha dua ya kulala. Katika maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ile akasema, wa binabiyika alladhi arsalta. Yule sahaba alikuwa ni Al-Bara, sio Al-Bara ibn Azib, asema mimi nikawa natalii mwenyewe, narudia rudia yale maneno, nikawa nasema wa birasulika alladhi arsalta, amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta, nimekiamini kitabu chako ulichokiteremsha, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ninamwamini mtume wako ambaye wewe umemtuma, wa binabiyika. Yeye katika kutwalii akasema wa birasulika alladhi arsalta. Mtume akamwambia la, wa binabiyika alladhi arsalta. Hasa haya katika zama hizi, lau kama ingekuwa hivyo, tungejuaje kwamba pale haifai kusema wa birasulika, yafaa kusema wa binabiyika? Kipimo gani tungekitumia? Aya ipi? Hadithi ipi? Ipi? Hakuna. Sasa ile inaitwa asri at-tashri' na ni asri ambayo ina isma, kwa sababu yuko aliye maasum ambaye ndiye anayelisimamia jambo lile. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Alafu katika kuyapima mambo bwana, kwamba hili kwamba jambo hili ni zuri na hili ni baya, kwamba hili la kheri la kubalika, hii ni kheri, ni nani atakayekuwa muamuzi katika hilo? Atatuamua nani? Lau mfano angetokea mmoja nikawa na wachuoni akasema ni sunna kuswali rakaa mbili au rakaa nne baada ya kula, kila baada ya kula chakula, shukran lillahi au shukran ala hadhihi ni'ma, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Nauliza swali, je, yajuzu? Kwani swala hii yapingana nafsi? Kwani swala hii kuna mafsada juu yake ndani yake? Wapi inapopingana mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Papo mahali ambapo yapingana mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pajua wewe? Na anaweza kueleza mahali gani hapa? Mfano, waambie bwana, mtu akaamua tu, shekhe wako akakwambia bwana, mimi naona sasa hivi kwa wakati uliokuwa nao itakuwa ni wajibu kila tukimaliza kula tuswali rakaa mbili, shukran lillahi ta'ala ala hadhihi ni'mati al'azima, kwa ajili ya kumshukuru Allah hali ya kuwa ametukuka juu ya neema hii kubwa ya kula chakula, tuswali rakaa mbili, hizi ni sunna. Naambia shekhe, lakini hii haijakuja. Mbona Khubayb ibn Adi kabla ya kuuawa aliswali rakaa mbili na Mtume akazikubali sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile Bilal kila anapochukua udhu alikuwa akiswali rakaa mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali. Sasa lipi jambo baya na mwongozo upo hapo? Unaonaje sunna hii? Mimi nataka kuangalia tu ni mahali gani hii sunna ya kuswali rakaa mbili baada ya kula chakula na mengineo, mambo mengine, lakini huu ni mfano. Sasa tuweka sunna ya rakaa mbili baada ya kula chakula kwa kushukuru neema, wala in shakartum la azidannakum. Sasa tushukuru kwa kuswali rakaa mbili. Hii yapingana wapi na sunna nas? Na kuna mafsada gani yapo?
Na wapi inapingana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam. Jawabu ni fupi tu. Fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu al-yawma dina. Lile ambalo hapo zamani katika enzi hizo halikuwa ni dini, leo haliwezi kuwa ni dini, kwa sababu jambo hili halikufanyika katika asru tashrii. Lau ingelikuwa hii ni khairi la sabaquna ilayhi, wangetutangulia hawa masahaba, wangelilifanya hili. Simenielewa? Wa illa tutafungua sunna nyingi za uongo ambazo hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazinasibisha na dini, kwa sababu tunasema kwamba hakuna jambo la kheri ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilikubali. Wewe una kipimo gani cha kwamba hili sasa ni la kheri yakubalika? Una kipimo cha kupima jambo hili? Huna. Kwa sababu kuna jambo dhahiri yake ni kheri, kumbe ni jambo halipo. Na hii dini ishafanyiwa kazi, imekwisha. Katika ibada milango imefungwa. Kwa hiyo kufanya istidraki katika dini kwa kuweka mitindo au kuzusha ibada mpya au ibada zile zile kuziwekea mitindo fulani, kaifiyati na hayati maalum, au kuzifunga kwa idadi fulani, tukaweka idadi maalum kwamba tuseme sasa hivi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 10,000 kila usiku wa Alhamisi. Tuambia umetoa wapi? Aina dalili? Dalili iko wapi kuleta hili? Au ukaliwekea wakati maalum jambo, ukalifunga kwa wakati kwamba wakati huu tufanye hivi, sheria hii hii yafaa, hii kheri. Au ukaliwekea mahali, ukaanzisha jambo ukaweka kwenye mahali fulani, tufanye hapa, tufanye jambo fulani. Kuweka mitindo ya aina hiyo au kuzusha vitu kama hivyo bila ya dalili yoyote katika sheria, ukifanya hivyo moja kwa moja utakuwa wagongana na sheria, hata kama hakuna aya au hadithi inayokataza, lakini wafanya jambo ukalifunga kiasi ambacho yaonekana kwamba ndiyo makusudio ya sheria, hapo utakuwa gongana na sheria. Tunaelewana? Nitaeleza kwa nini nimesimamia kwenye msimamo huu, kwa sababu hii ndio samiu ahli ilmi almuhaqqiqin kwenye mambo kama haya. Tutaona biidhnillahi alkarim. Jambo jingine la kimakosa ambalo liko kwa hawa wenye kauli hizi ni kufanya sawa kwao baina ya masahaba, tena mpaka makhulafa urashidun, kuwafanya sawa na wengine wasiokuwa wao katika jambo la dini, katika misingi ya dini kama hii. Kufanya hivi kuna khalifiana usulul amma fi sharia, kwa sababu tayari sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatangulia kuweka muongozo kwamba sisi tufuate mwenendo wa nani. Katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea muongozo sisi wa kufuata mwenendo wa nani, kwa sababu iliyonakiliwa kutoka kwa masahaba moja mambo mawili itakuwepo. Kuna hali mbili. Jambo la kwanza, iwe imefanyika katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au imefanyika baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa imefanyika katika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hujja ni lile alilothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama ikiwa yamefanyika baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hujja ni yale matendo yao wao masahaba, na haitafaa kuyafananisha matendo yao na vitendo vya wengine, kwa sababu sisi tunaambiwa fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Sawa, tumefahamu. Tushikamane na mwenendo wa nani? Na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa waongofu. Yani katika ile asri ile Tashrii ambazo ni katika zile karne tatu bora. Mambo yetu yatapimwa katika zama zile, na sunna ya makhulafa ar-rashidin inaingia tabaan li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati alipozungumzia kugawanyika umma, kwamba huu umma utagawanyika katika makundi 73, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaulizwa kwamba hilo kundi moja hilo ni lipi? Kwamba makundi 73 yatagawanyika, yote yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ni lipi hilo? Alijibu nini? Akasema ni lile kundi ambalo litakuwa juu ya ile hali ambayo mimi niko nayo na maswahaba zangu. Walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man hum ya Rasulullah? Qala ma ana alayhi wa ashabi. Akasema ni wale ambao watakuwa wako juu ya lile ambalo mimi niko juu yake leo na maswahaba zangu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufuate mwenendo wa maswahaba, lakini sio sisi kujifananisha na wao kwamba kama yale waliyofanya na sisi nasi tufanye katika kuzua. Yani wameona jambo fulani zuri wakalifanya. Kwa hiyo na sisi katika zama zetu tunaona jambo fulani zuri tulifanya. Si maana yake tutosheke na yale walioyafanya. Kadhalika yale walikuwa wakiyafanya masahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile alilolituza kwao na kulikubali walilifanya, na lile alilopinga waliliacha. Hivi sasa tutarudi kwa nani? Sasa tutarudi kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zimekuja kufunga bid'a na uzushi katika dini. Hazikuja kufungua bid'a katika dini. Katika mambo ya kilimwengu haya mambo yameruhusiwa, lakini jambo hilo la kilimwengu ukilinasibisha na dini likawa kama ni utaratibu wa dini, haitafaa. Nitakupeni mifano mimi katika haya ambayo nimetangulia kuyazungumza. Nimesema ni kwa nini tumefikia sisi kusema kwamba zama zile si zama hizi, na utaratibu ule aliokuwa nao masahaba mwisho wake ulikuwa ni baada ya nini? Ya kukatika ule wahi, na wao walikuwa katika asri ya tashria, enzi za kutungwa sheria. Bali sisi tunatakiwa tufuate mwenendo wao na tusizushe yale ambayo hawakuyafanya wale katika mambo ya dini. Miongoni mwa ushahidi wa hayo kuonyesha kwamba si kila tunaodhania sisi kuwa ni kheri basi itakubalika. Si kila jambo ambalo sisi tulidhania kuwa ni kheri basi litakubalika. Tunaweza tukalitazama jambo tukaliweka mahali fulani tukasema hili ni kheri kutokana na ufahamu wetu wa baadhi ya maandiko, tukasema hili ni la kheri, kumbe si kheri. Kwa hiyo si kila tunalodhania sisi ni kheri la kubalika. Sasa mimi nitaka nizungumze baadhi ya vitu ambavyo vingine nishavitaja hapo nyuma katika darasa iliyotangulia wiki iliyopita, kama mifano tuonyeshe namna wanawachuoni walivyokataa baadhi ya mambo ya kheri. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Madhhab, katika kitabu chake Al-Minhaj Sharh ya Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, anaelezea wakati alipokuwa akiisherehesha hadithi ya kukatazwa kuhusisha mchana wa siku ya Ijumaa kwa kufunga na usiku wake kwa kuswali. Hadithi inayosema la takhusu lailatal jum'ati biqiyamin min bayni al-layali wala takhusu yawma al-jum'ati bisiyamin min bayni al-ayyam illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anakataza msihusishe usiku wa Ijumaa kwa kisimamo cha swala miongoni au kati ya usiku, ikawa usiku huu mwaufanya ndio usiku wa kisimamo, na wala msihusishe mchana wa Ijumaa kwa kufunga miongoni mwa masiku, miongoni mwa michana, isipokuwa mtu kama alikuwa na somo yake anaifunga, labda afunga siku moja, afungua siku ya pili kaangukia Ijumaa, hapana vibaya.
Mfano kama hilo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema maneno haya, wahtaja bihi al-ulama, wameitoa hoja kwa hadithi hiyo na wachuoni, ala karahati hadhihi salati almubtadaa, juu ya umakruhu wa swala hii yenye kuzushwa, allati tusamma salata ar-raghaib, ambayo inaitwa salatu ar-raghaib. Akasemaje? Qatala Allahu wadi'aha wa mukhtari'aha, Allah amlani aliyeiweka na aliyeizusha. Hiyo swala ni salatu ar-raghaib, Allah amlani aliyeiweka na aliyeizusha. Kwa nini? Asema fa innaha bid'atun. Imam an-Nawawi asema kwa sababu swala hiyo ni bid'a munkaratun, ni bid'a iliyo mbaya. Min albid'i allati hiya dalalatun, miongoni mwa bid'a ambazo ni upotevu, wa jahalatun, na ni ujinga. Wa fiha munkaratun dhahira, na kuna ndani yake mambo ya munkari yaliyo wazi. Wa qad sannafa, sio yeye peke yake, na kwa hakika wametunga jamaatu min al-a'imma, kundi katika wanawachuoni, musannafatin nafisatin, tungo zilizo nzuri, fi takbihiha, katika kuikebesha swala hiyo, yani kuifanya mbaya, wa tadhlili musalliha, na kuwatia kwenye upotevu wenye kuiswali, kwamba hao wanaoiswali ni dhullal, wa mubtadi'iha, na mwenye na kumtia kwenye upotevu mwenye kuizusha, wa dalailu qubhiha, na dalili za ubaya wake, wa butlaniha, na dalili za ubatili wake, wa tadlilu fa'iliha, na kumtia kwenye upotevu mwenye kuifanya. Aktharu min an tuhsa, ni nyingi hazidhibitiki kuliko kuwa zinadhibitika. Wallahu a'lam. Sasa mimi nauliza swali, tulieleza hapa kwa wiki iliyopita hiyo salatu raghaib namna inavyoswaliwa ni qira'atul Qur'an, inna anzalnahu yasomwa hapo, qul huwallahu yasomwa hapo, subhanallah zasomwa humo, subuhu quddus rabbul malaikati waruh zasomwa, aswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna rukuu, kuna sujud. Si kwamba watu wako humo ndani wapiga madogori, piga manyanga mule, waswali huku waimba, wapiga ngoma mathalan, au waswali huku za kamari au wacheza karata. Swala watu waswali kwa kheri. Kwa nini hii imekataliwa? Inapingana nas wapi? Inapingana na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna mafsada ndani yake? Kwa nini qatala Allahu wadi'aha wa muqtadi'aha? Kwa nini? Na kumbe muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika muongozo wake halikatai jambo la kheri linalomjia. Hii sio kheri, hii sio swala. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba huu utaratibu waliuleta si sahihi, wa kwamba waweza kuanzisha ibada zako alafu uangalie kwani yapingana na dini? Haipingani, kheri fanya. Huu si utaratibu wa sawa, na si sawa sawa kuitumia hadithi gani? Kutumia hadithi sunna at-taqririyya kama ndio ushahidi. Hakuna yoyote katika wanawachuoni almuhaqiqun, hakuna, tunakata kabisa, na kama yupo tajeni. Hakuna mwanawachuoni yoyote katika almuhaqiqun wenye kuyahakiki mambo kwa dalili katika usuli zilizotangulia, kiacha baadhi ya ghulatu sufia walikuja baadaye. Tunazungumzia wanawachuoni ambao hufanya hujja katika akwali zao na maneno yao na wanategemewa. Hakuna aliyeleta uzushi katika dini alafu akaanza kuunasibisha, yani kwa maana kuita kwamba ni sunna, kwa sababu hujja ni takriria, sunna takriria, kwamba Bilal kafanya hivi kwa hii yafaa, fulani kafanya hivi kwa hii yafaa. Jambo la ajabu utakuta kuna baadhi yao walisikika wakisema, mpaka leo yapo ile maneno katika tembea kwenye YouTube wapo, wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa maswahaba walizua bid'a 8. Albidhi asema maneno, walizua bid'a 8. Maswahaba hawaambiwi wamezua bid'a, hawaambiwi hivyo. Na kama alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ni asri ya khilafatu rashid, wakati wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Vipi tuita bid'a kwamba walifanya hivi ili kulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hayo ni mafumo mabaya ya bid'a, ni matumizi mabaya ya istilahati za kisheria.
Lakini wao kimya. Maswahaba walizua bid'a 8 kuonyesha kwamba bid'a si jambo baya, watu waweza kuzusha. Kama Abubakar alizusha, kwani wewe nini usizushe? Washindwa nini wewe kuzusha? Mbona Abubakar kazusha? Ndio tunakwenda namna hiyo kwamba wale maadamu waliweza kuzusha na sisi tunayo nafasi hiyo. Nafasi hiyo ipo kwetu? Nafasi hiyo kwetu haipo. Sawa. Sasa katika swala hili, kwa nini al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala na wengineo katika wanawachuoni, kama anavyotueleza kwamba kuna kundi la wanawachuoni wameandika vitabu katika kuifanya takbihi swala hii na kuwahukumu kwamba walioifanya ni madhullali. Kwa nini wafanye hivyo na hali ya kuwa jambo la kheri? Kwani swala sio kheri? Sasa hebu angalia liwe jambo la swala, kuswali tu, watu wasoma Fatiha, kimaliza wasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, wakimaliza wasoma suratul ikhlas kwa idadi hizo walizozipanga wenyewe, warukuu, wafanya hivi wafanya hivi, ha? Katika mwezi maalum, usiku maalum. Hakuna kitu kibaya walichokifanya, hakuna jambo lolote katika ukiyatazama, hakuna lolote jambo la haramu katika haya waliyofanya, au hata ile ambalo watu wanakhtalifiana kwamba hili lafaa au halifai, hakuna. Yote watu wameafikiana kwamba hayo mambo yafaa. Mnanielewa ninachokisema? Hiyo salatu raghaib, hayo yanayofanyika ndani, hakuna hata jambo moja ambalo wanawachuoni wana kijegezi nalo wakasema kwamba hili halifai. Yote ni mambo yapo kwenye Qur'ani na Sunna, lakini wanawachuoni wakaihukumu ile swala yenyewe kwamba ni swala hii ni swala ya uzushi, tena muuzushi wenyewe ni mbaya na wanaoswali ni wapotevu dhullal. Maneno ya Imam Nawawi rahimahullah ta'ala yako katika kitabu chake cha Al-Minhaj juzuu ya 8 ukurasa wa 262, Darul Maarifa. Chapa yangu ni chapa ya Darul Maarifa ya mwaka 2006. Je, yale ambayo sasa ndani kuna ngoma, kuna filimbi, Imam Nawawi angesemaje? Kama mathalan ndani mule watu wakishafikia kumswalia Mtume swalla salam, wapiga ngoma mule ndani ya swala, wacheza, waimba, alafu wakimaliza wazima waendelee na kuswali, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum. Wakisimama hivyo ndani ya swala ingekuwaje? Ikiwa hili ambalo halina ngoma, halina rimba, halina kinanda, halina filimbi, ni swala tu. Mimi naona kama hamjanielewa. Sitozungumzia kwamba mambo ya kheri yote yanayokuja Mtume swalla salam katika utaratibu wake, yeye hayakatai mambo ya kheri. Kwa hiyo maadamu anayakubali mambo ya kheri yanayomjia, basi sisi nasi katika wakati wetu tukaweka mambo ya kheri, alafu tuangalie sasa, imeafikiana na maneno ya Mtume swalla salam, haijafikiana. Haya, tuchukue salatu raghaib, yaafikiana haiafikiana? Si nyinyi mwasema labda katika hafla za Maulid mwasema haya tuangalie watu wamekusanyika, kusanyika kulikuwepo hakukuwepo? Kulikuwepo. Haya, imepita. Watu wakikusanyika pale wanasoma Qur'an. Qur'ani jamani, haya yafaa haifai? Yafaa. Sawa, yasoma Qur'an. Tunasoma dua. Haya, dua jamani ina ubaya? Haina ubaya. Tukusudia mathalan wasilatu shafi ya Nabahani. Ushamaliza hapo. Yafaa haifai? Yafaa. Watu wakimaliza hapo wanasoma, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wanasoma sira yake na mwenendo wake na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ubaya? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa mbele yake? Asifiwa. Aliswaliwa hakuswaliwa? Kuswaliwa. Watu hawakuimba mashairi, wameimba. Dufu haikupigwa, imepigwa. Haya, mahabasha walicheza, walicheza. Haya, tuambieni vipi baya? Kula wali. Haya, je, kula wali yafaa haifai? Itamu taam. Iko haiko? Iko. Mnanielewa? Mawaidha nayo yapo, yapo. Yote yapo. Haya, jambo baya hapa ni lipi? Watuambie. Tuambieni jambo baya ni lipi? Si ndio taratibu mnaotumia? Haya, sasa sisi turudi katika swala raghaib. Tumeelewana? Turudi tuiangalie, je, ni katika amali za kheri au si katika amali za kheri? Na salatu raghaib ni ipi? Kuna haja ya kuielezea tena salatu raghaib? Ha? Salatu raghaib bwana Nitaitolea maelezo kwa ufupi hapa. Ni swala ambayo inaswaliwa katika mwezi wa Rajab, tena baada ya salati al-Isha katika Ijumaa ya mwanzo kabisa. Ikishaingia mwezi wa Rajab, kwa hesabu Ijumaa ya mwanzo kabisa, ule usiku wake wa kuamkia Ijumaa, panaswaliwa rakaa 12. Katika kila rakaa imamu atasoma Fatihatul Kitabi, alafu atasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu. Akimaliza anasoma kul huwallahu ahad mara 12. Na kila rakaa anafanya hivyo, baada ya rakaa mbili anatoa salamu. Akishatoa salamu anamswalia Mtume, watu wanamswalia Mtume swalla salam mara 70. Wanamswalia Mtume swalla salam mara 70. Anasema Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi mara 70. Kisha anasujudu, anasema katika sijida yake subuhu qudusu rabbul malaikati waruh mara 70. Kisha ananyanyuka anasema rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka al-a'azzu al-a'zam, anasema hivi mara 70. Kisha sijida ya pili anasema mfano hayo anasema katika sijida ya kwanza. Muundo huu wa swala hii imeelezwa na Imam Abu Shama katika kitabu chake Al-Ba'ith, Mshafi huyu Abu Shama Al-Maqdisi, kurasa wa 138 mpaka 144. Yameelezwa vile vile na Al-Izz bin Abd Salam na vile vile Al-Imam Ibn Hajj katika kitabu Al-Madkhal, kadhalika katika Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Tabyin Al-Ajab bima warada fi Fadl Rajab, na katika fatawa za Al-Imam An-Nawawi ukurasa wa 26. Yote yameelezwa haya kwamba swala hii huswaliwa hivi. Haya, twende kimoja kimoja. Sura al-Fatiha ipo haipo? Kusoma inna anzalnahu yafaa haifai? Kusoma qul huwallahu ahad, kurukuu, kusujudu, yote yanafaa, hayana shida. Je, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupo hakupo? Kupo, kumehimizwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hivyo hivyo kusema subuhu quddus rabbul malaikati war ruh, bali imethibiti katika baadhi ya swala kama katika witri Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza alikuwa sema subuhu quddus rabbul malaikati war ruh, rabbul malaikati war ruh, na adhkari nyingine. Haya, lipi baya hapa? Mbona nakataliwa hili? Kwa sababu Asuyuti yeye anasema wa aslu hadha, na asli ya hili anna al-ibadat al-mashru'a, kwamba ibada zilizowekwa katika sheria allati tatakarraru bitakarruri al-awqat, ambazo zinakaririka karirika kwa kukaririka nyakati, hatta tasira sunana wa mausima, mpaka zinakuwa ni sunna na ni misimu, yani ni utaratibu na ni misimu. Qad sharaa Allahu minha ma fihi kifayatu almutaabbidi, ameshaweka sheria Allah katika ibada hizo kile ambacho ni tosha kwa mwenye kuabudu. Ibada zishawekwa zimetosha. Fa idha uhditha ijtima'un zaidun, pakizushwa mkusanyiko ulio ziada, kana mudahatan. Hapa ndipo shida sasa. Pakizushwa mkusanyiko mwingine wa ziada kunakuwa ni kujifananiza lima shara'ahu Allah ta'ala, na lile aliloliwekea sheria Allah aliyokutukuka, wasannahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na lile aliloliweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akataja akasema katika mambo ya bid'a, anasema wa min albid'i qira'atu surati al-an'am fi rak'atin, miongoni mwa bid'a ni kusoma surati al-an'am katika rakaa moja, fi salati tarawih, katika swala ya tarawih. Wayaruuna fi dhalika hadithan la asla la, na wanapokea katika hiyo hadithi ambayo la asla lahu, aina asla. Nasema hivi, kwani kusoma sura al-an'am ni dhambi nini? Sasa mbona watu wanakuambia haifai? Mbona Mtume swalla sallam alisoma Baqara, akasoma Ala Imran, akasoma Nisa, hajafanya hivyo? Hii bid'a ya vipi? Lakini al-Imam Ibn Hajar al-Makki na yeye radiyallahu rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali kuhusu vitendo vinavyofanywa na waadhini wa leo. Ameambiwa kad ahdatha almuadhdhinuna as-salata was-salama aqiba al-adhan lil-fara'id al-khams illa as-subh, wamezusha waadhini kumswalia Mtume as-salatu was-salam baada ya adhan kwa ajili ya faradhi tano ili isipokuwa asubuhi. Akaulizwa sema akasema laqad istuftiya mashaikhuna wa ghayruhum, walitakiwa fatwa mashaikh zetu na wasiokuwa wao fi salati wassalami alayhi sallallahu alaihi wasallam baada al-adhan, Kuhusu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya adhan, kuhusu as-salatu wassalam, ikawa mtu anaita as-salatu wassalam baada ya adhan, ala al-kayfiyati allati yaf'aluha al-mu'adhdhinun, juu ya kaifia ambayo wanaifanya muadhinun wenye kuadhini. Faaftau, wakatoa fatwa bi anna al-asla sunna, kwamba asli ya as-salatu wassalam ni sunna, wal kayfiyatu bid'ah, na hii kaifia hii ni bid'ah. Kwa hiyo tunapotazama mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutazame na zile kaifia tunazozileta. Hili ulioweka hapa na hivi ulilofanya, kwa nini bid'a? Kwa hiyo hapa mtu hawezi kufahamu kama hajui sunna na hajaelewa bid'a vizuri, atajiuliza kweli hii swala raghaib bid'a iko wapi sasa? Bid'a ipo kwa sababu lau kwamba ingelikuwa ni swala katika swala zilizowekwa katika sheria, angeifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na wangeitekeleza maswahaba. Hiyo ni hoja ya kwanza kabisa. Maadamu hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba hawakuitekeleza, haiwezi kuwa sunna. Pili, kuweka mitindo ndani ya ibada. Ile ibada ukaifunga kwa mitindo fulani, ukaleta tuseme mara hizi, tuseme neno hili mara idadi kadhaa, kiasi ambacho kama vile ndio sheria imekufundisha. Bidaa nyingine hiyo. Tumefahamu? Kuhusisha jambo na wakati, kwamba ukifika wakati fulani tufanye ibada hii, Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab. Kwa nini? Bidaa nyingine hiyo. Sasa hayo yote utakayoona wewe kwamba hayo ni mambo ya kheri na yana sura kama hii, basi hiyo kheri haitakuwepo, itakuwa ni bid'a. Mnielewa ninachosema? Kama ikiwa asili yake haiko, kama asili iko hakuna neno, lakini tutaangalia, je, mtindo wake uko? Kama mtindo upo hakuna neno. Je, haia yake na idadi yake na wakati wake na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinazingatiwa, je, hivi vimefuata utaratibu? Vyote hivyo vitaangaliwa. Tumeelewana? Kama ikiwa hilo halikufuatwa na utaratibu haukufuatwa, usije ukasema kwamba ni nini, usije ukasema kwamba ni kama sunna takririya. Hakuna hapo sunna takririya, huu ni uzushi katika dini. Kwa hiyo jawabu fupi kabisa la darasa yetu ya leo juu ya maneno haya waliyozungumza Al-Arfaji na Ibn Sa'iqa na wengineo ni kwamba haturuhusiwi sisi katika wakati huu kuanzisha jambo lolote la kiibada kwa kudhania kwamba ni katika kheri. Tulipoambiwa wafa'alul khaira ni kufuata yale ya kheri yaliyowekwa. Kama yamewekewa utaratibu, basi kufuata kwa utaratibu wake, na kama amekuwa ni mursala mutlaqa, basi sisi twende vile vile kwa kuwa ni mursala mutlaqa, tusiyafunge kiasi ambacho tukaonyesha kana kwamba ndiyo makusudio ya kisheria. Tukifanya hivyo, tukiyafunga yaliyokuwa yameachiwa au tukiyaachia yaliyofungwa, hapo tutakuwa tumekhalifu. Kama jambo limefungwa kwa idadi fulani, semeni subhanallah baada ya swala, baada ya kumaliza swala ya faradhi, subhanallah mara 33. Wewe ukasema mimi nasema mara 40, 40, ikawa lazimia na njia bid'a. Umeelewa? Huwezi kufanya kiasi, mbona kitu fulani kule mara 40, haitafaa. Tumeelewa? Watu watakiwa walielewe jambo hili. Haifai kuyafunga yaliyofanywa, yaliyoachiwa, na kuyaachia yaliyofungwa katika mambo ya ibada. Wala hayafai pia kitu kingine, haifai kuyatengeneza mambo ya ada katika mifumo ya ibada, tukang'ang'ania kwamba ai si ada tu, lakini ile ada tukaileta katika mfumo wa ibada, kwa sababu innal adiyati min haythu hiya adiyya la bid'ata fiha. Mambo ya kiada kwa kuzingatia kuwa hayo ni ya ada, hayana bid'a ndani yake. Lakini idha wudi'at mawdi'a at-ta'abbud tadkhuluha al-bid'ah, tadkhuluha al-bid'ah. Yakishawekwa katika utaratibu wa ibada yanaingia katika bid'a. Mnaelewa? Haya, mnatakiwa muelewe, na insha Allah katika darasa itakayokuja tutakuja kuzungumzia as-sunnah tarkiyya. Alafu haya yote yatakuja kumezwa na zile kawaid tutakazotaja kama kawaidi 7 mpaka 10 za kudhibiti bid'a.
Lakini wewe jua tu kwamba haifai kutengeneza mambo kwa kudhania kwamba ni ya kheri baada ya asri ya tashrii, haifai. Na wala sisi hatukupewa mamlaka hayo ya kuweka mambo katika sheria kwa utashi wetu kwamba hili nzuri na hili ni baya. Hatujapewa jambo hilo, hatujapewa ruhusa hiyo na sheria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa kama kutakuwa kuna maswali mtauliza. Lakini kuna bwana mmoja katika mashekhe alizungumza maneno mazuri kabisa katika mambo haya ya shubhati hizi na maneno ya watu wa bid'a. Asema mara nyingi majengo au mweko wa maneno ya watu wa bid'a na mambo ya shubhati zao ni al-khalq. Huwa na tabia ya kuchanganya changanya mambo, yani kama aljamu baina al-mukhtalifain. Huwa wana tabia ya kuchanganya vitu viwili vyenye kutofautiana, kwa sababu jambo ambalo ni al-muqarrar katika sheria ya Kiislamu mbele za Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kwamba jamu baina al-mutamathilain ni wajib na tafriq baina al-mukhtalifain pia ni wajib. Sasa wao wanachokifanya ni tafriqu baina al-mutamathilain au jamu baina al-mukhtalifain, kukusanya baina ya vitu viwili visivyofanana au kuvitanganisha vitu vinavyofanana. Hapa panahitaji maelezo marefu. Utafananisha vipi uzushi wako na jambo alilofanya Bilal? Sasa insha Allah katika darasa linalokuja nitaanza na mambo haya. Bilal kafanya hivi, Khubayb kafanya hivi, fulani kafanya hivi, nitayatolea maelezo na wanawachuoni wanavyoeleza inakuwaje. Haya majibu tuliyotoa leo ni ujumla. Kwa hiyo katika darasa itakayokuja tutatoa majibu ya tafsiri kuhusu yale matendo waliyofanya baadhi ya masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam akayakubali, kama kisa cha Khubayb bin Adi wakati alipokuwa anataka kunyongwa na washirikina wa Makka, anataka kumuua, akaswali rakaa mbili, na kadhia ya Bilal bin Rabah.